Ah bana, sisi tumekimaliza kipande cha Sinza kijiweni mpaka Sinza madukani na wanangu wote wamechana. I hope uwezo wao mmeuona bana. Ah bana, kama wewe huoni uwezo wao muulize Diamond au Dvoice, wao wanaelewa. Hebu niambie ile moment Diamond kakuposti Dvoice, ulikuwa ni peke yako siku hiyo?
Ya, hiyo siku tulikuwa wote, lakini ile clip nilikuwa nachana peke yangu. Ya, nilikuwa pande za Mwenge. Ya, hiyo siku. Afu ni siku moja ilikuwa ngumu sana yani upande wa kipato.
Pesa hakuna.
Ya, tukupata pesa kwa sababu tulichelewa kuingia kwenye harakati. Hiyo siku nilichana, tukatoka tulikaa sehemu moja Sinza. Tunawaza sana yani hatujapata hela, hatujala. Nakumbuka alikuja maza mmoja hivi. Akasema wanangu mmechoka, nikamwambia eh mama, msichoke unajua akatupa hope fulani hivi. Mpaka tukahisi faraja. Asa Mungu si asumani. Siku ya pili iliyofuata ile, nipo zangu tu hivi nawasha data na chat na kuna dogo mmoja nilikuwa na chat naye akanambia, "Oa blaza, ushaenda mjini." Nikamwambia kwa nini? Diamond amekuposti Insta story. Nikamwambia acha utani. Hapa ndugu yangu akaniambia hebu ingia kwanza, simjibu huyo. Kweli naingia pale pa. Nikakuta pale Simba la Masimba.
Kakupost kama amemeza kamasi.
Kaandika pale kama ameweza kamusi. Dai bwana nilifurahi sana. Akanishika jamaa akaniambia tulia, yani nilifurahi sana sana kwa sababu
Uliingiwa na furaha sana. Baadaye tena ukaona Dvoice kapost.
dogo yule yule akanambia tena, oya na Dvoice amekuposti. Nikajua utani.
Dvoice aliandikaje?
Dvoice kuna mstari fulani nili freestyle, nilimsalimia dada. Hai dada, nakupa habari, sema unanichunia kisa mchizi sina gari. Kwa Dvoice akaiandika chini pale, unanichunia kisa mchizi sina gari. Akaweka na kama alama fulani ya uandishi na vidaftari hivi. Da, nilifurahi.
Yaani kwamba amekubali mwandiko.
Ya, nilifurahi. Alafu nili freestyle tu unajua. Sasa nipo tena mtaani na narudi sasa maskani ile nataka nikatie vocha. Nakutana na jamaa ananiuliza, oya wewe ndo mlisi wa Ngwea? Nikamwambia kwa nini? Kuna jamaa timu amekuposti hapa Insta, naangalia nakuta posti huko picha ya Ngwea, chini ameandika hatimaye mlisi wa Ngwea kapatikana.
Napatikana.
Najiona mimi pale. Da ise yani.
Inakupa faraja sana.
Da nilifurahi sana.
Ngwea ulikuwa unamfuatilia?
Ngwea? Ya, of course Ngwea nimemsikiliza.
Oh yeah.
Ya.
Ngoma gani ya Ngwea unaikubali?
Ngoma ya Ngwea naikubali sana, mitungi na mikasi.
Mtungi.
Mikasi, ila pia anaweza kupita hata flow kama za Ngwea lakini kwa mistari hamna.
Pita nayo. Bila beat sasa kapela.
Okay. Oya nichane kama nani, sema chana kama Ngwea. Nichane kama nani?
Chana kama Ngwea.
Nichane kama nani, sema chana kama Ngwea.
Chana kama Ngwea.
Nichane kama nani?
Chana kama Ngwea.
Kwenye napita bila biti kwenye flow natembea. Sasa hii mada blow na chana kama Ngwea. Nipo wangani nimesimama kidedea. Uwezo kama huu hakuna wa kukompea. Blaza Ngwea RIP akulaze mara pema, nipo mrisi mimi Wiz MP. Ya kidogo.
Oh yeah. Ile baada ya kupostiwa na Mondi akiwa peke yake, kuna namna fulani na wewe ulishekishek kwamba ningekuwa mimi hapo.
Yaani kwanza jambo la huyu mimi naona la kwangu yani siku zote yani.
That's nice.
Anapopata la kwangu yani.
Oh yeah.
Ndaki ndaki eh.
Oh yeah.
Kwa na hata alipopostiwa pale mimi ndo nilikuwa naye, akanambia bwana mtu mwana ananiambia kwa Mondi, nikamwambia angalia kwanza afu ndo mjibu. Ndo anaamini nimekaa pembeni hivi naona ameona kweli anataka.
Bando ulikuwa nalo au ulikimbia kununua bando ndio uje uangalie?
Nilikuwa na bando lakini ndio lilikuwa linaishia sasa.
Ukalipotezea hapo Insta story kwa Mondi.
Nikacheki pale, da sikuamini, asema pigwa moyo alikuwa anaenda kasi. Yaani unajua ile furaha kwa sababu mtu kama Diamond unajua afu na muziki naufanya mimi mpaka anakuposti pale. Da, I say sio kitu kidogo.
So kwa mwanangu wewe kwako ilikuwa fresh tu, mwanetu kaondoka fresh.
Oa mimi na bless sana, nishaomba dua, tushafanya sana kazi sana, tushakaa sana, hiki ndio tunachokiombea.
Oh yeah.
Afu mimi najua tushaongea sana na mwanangu yani kwamba huu mwaka wa kuondoka, acha naye bahati naondoke, maisha yaendelee.
Oh yeah, sani kwako. Brother kapostiwa na Diamond na wewe ndoto zako kubwa ni kukutana na hao wasanii wakubwa. Kwako kitu ulichokuwa una wish baada ya huyu kupostiwa na Diamond nini?
Kwanza ni kufurahi tu, kwa maana ukiangalia mi ni kama mdogo wao afu nipo karibu kwa kaka anapopita sehemu fulani, kwa unaona kabisa kwamba hapa hizi njia tunapata njia nzuri, kama kaanza huyu huenda na mimi nitafuata.
Oh yeah. Mimi nafuata.
Kwa hiyo sioni kama kuna ajabu.
That's nice. Hiyo imekaa kutoka hiyo. Hiyo ni akili kubwa sana. Nimeona pale wakati nimekupa nafasi ya ku freestyle kile alichokifanya Mondi, uka freestyle na Dvoice na ukasema kwamba nipate tena nafasi hapo kwenye media yako, nipate interview, labda nipate WCB Wasafi lebo. Yeah?
Support ya
Emu mwambie mwenyewe. Mondi ni mtu wa maana kabisa, naangalia muda huu.
Diamond Platnumz. Ya mimi kikubwa sana nachoomba Ni support.
Jitambulisha, hakujui. Jitambulishe jina.
Mimi naitwa Wiz MP. Ya, nakumbuka siku ya Jumatano usiku Diamond Platnumz uliposti clip yangu kaeka Insta story pale juu imeandikwa kama amemeza kamusi Na moto mwingi na kialama cha kofia kama ya king ile ya katikati pale ya.
Na moto mwingi. Heshima ile.
So ile kitu mimi nili appreciate sana na nilifurahi sana kwa sababu Mondi ni mtu mmoja ambao katika wasanii wangu ambao ukiniuliza na wakubali, yani katika hii list yangu ni Diamond afu wengine wanafuata. Kwa hiyo nilifurahi sana. Kikubwa mimi nachoomba ni support kwa namna yoyote ile, lengo ni kufika mbali na pia nipate hata interview kwenye media yako. Ya,
Sasa hii interview uende peke yako?
na crew yangu, yani nilipo mimi wapo hawa. Ya, hamnaga sehemu ambayo mimi naenda nipo peke yangu.
Alafu inaonekana bila biti wewe huwezi kusikika. Yeye mchana bila biti hapa acapella ukiwa unaomba hiyo interview kwa Diamond.
Okay. Wiz MP mkali wa mitindo huru, kabla ya yote Blaza Mondi na shukuru. Natema flow na msinisi kama mdoli, juzi kama utani ukaniweka Insta story. Hey, kweli mkali mimi ni Nux. Ukaandika juu kani mimi za kamusi, mixa na vimoto moto mingi mingi. Da Blaza Mondi Simba kweli siku pingi. Ile siku nilikuwa na fly ile kinoma kati nilivyotimba, so utani mpaka kuposiwa na Simba la Masimba. Yeah, naomba support sana bro.
Oh yeah?
Yeah.
Okay. Sani, chochote cha mwisho ambacho ungependa kuambia mashabiki zako?
Kwanza tunashukuru, yani tunashukuru sana kwa sababu mtaani watu wanatupokea vizuri, umeona? Na waendelee kutusapoti pia.
Oh yeah. Mr.
Maana support zina yeah, hai sio baba, tuna wadogo zangu.
Mountain pia usisahau kumtumia salamu. Oh yeah. Unao wangapi?
Na wadogo zangu wanne.
Ah, wasalimie sasa.
Kwa heshima hapo kuna mdogo wangu Edina, kuna Monica, kuna Fortunatus na kuna Esther.
Mwambie kaka anatafuta huku nyie.
Yeah, iko hivyo, wanaelewa.
Ah, yeah?
Wanimiss tu ila nitarudi.
Oh yeah. Cha mwisho ndugu yangu cha kuambia mashabiki zako.
Ya, mashabiki zangu kwanza kabisa nawapenda sana. Ya, na kwa sasa hivi hatua tuliofikia hii, wajiandae bwana kupokea pokea.
Tuko pazuri yani.
Tupo pazuri na tunaandaa vitu vyetu vipo jikoni.
Oh yeah. Hivi una ngoma ngapi wewe?
Ya. Ngoma nyingi sana.
Ambazo zimetoka official?
Mpaka sasa hivi nimefanya collab tu.
Collab. Sani?
Sijaachia ngoma ila tumepiga collab ya kundi hatujaachia, ila inaachiwa muda sio mrefu.
Ah, okay. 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 Wizi, cha mwisho cha kuambia mashabiki?
Mimi cha mwisho naomba support zao, wani subscribe YouTube Wiz MP, Instagram.
Ambayo ni yako peke yako au
Hiyo yangu peke yangu maana nilifungua before ya kukutana na crew ya.
Sasa ya crew ni ipi?
Ya crew ni tunatengeneza kwanza mipango.
Tunampiga huyu hapa sasa hivi. Eti ana YouTube yake, ana Instagram yake, ya kundi haipo, tunakupiga bro.
Ya kundi ni tunatengeneza mipango kwa sababu huwezi ukafungua tu account afu ikakaa. Kwa hiyo kuna ngoma tusharekodi mpaka sasa hivi ambazo tupo watatu, zipo ngoma kama 4 hivi, ya zipo studio, ya bado hatujachukua. Kwa hiyo tunatengeneza mipango, tushachukua ngoma tayari. Baada ya kushakuwa na ngoma tushapanga mikakati, hii ngoma tukishaiachia twende hapa tupeleke pale, ndo tunafungua ile account na watu ni wapo kabisa ambao kwa kufungua
Sawa, kwa hiyo mtu akitaka kuwapata sasa hivi anawapata vipi?
kama crew. Kwa sasa hivi vitu vya kuposti crew bado.
Mambo ya namba, mambo ya Instagram pia.
Mambo ya namba 06 97 29 75 39. Instagram ukiandika Wiz MP umetupata wote. Ya TikTok Wiz MP umetupata wote. Pia bila kusahau nimeachia wimbo wangu mpya YouTube. Ni yani ngoma moja tamu sana yani ya mapenzi. Inaitwa Fall in Love. Na kuna nyingine nimeachia inaitwa Born to Win ambayo
Wewe unaachia wewe tu ngoma, mbona wenzao hawaachii?
moja nimefanya na mshikaji moja.
Usifanye nao, wafanye ngoma zao wao. Hiyo imekaaje hiyo?
Sawa. Ndio maana nikasemaje mwanzo narudi nyuma. Kuna kitu fulani hivi katikati mwanzoni tulikuwa tuna force twende kwa pamoja. Ila nilichokubali kwa wao wanangu, sawa. Kuna kipindi fulani hapa katikati nilifanya ka interview fulani, yani kuna kaupepo fulani kalikubali kwangu. Kwa alichokifanya wanangu wakasema ngoja nguvu tuiwekee kwako.
Wakasema uende wewe kwanza.
Kwa hiyo akaiweka nguvu kubwa kwangu mimi.
Ukija kuwasaliti tutakupiga, hautuamini. Nikiwaambia mseme kitu cha pamoja hapa mtasema nini?
Ndugu zangu, sisi kitu cha pamoja tunachoweza kusema.
Sasa cha pamoja mnasema pamoja.
Pamoja.
Hey, au hamna slogan yenu? Hapa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Yaani mna slogan yenu?
Da, slogan sisi hawa bado.
Mimi na bless mwitwe street rappers.
Wewe ni mtu wa tatu unatushauri hicho kitu.
Yeah, hiyo.
Yeah.
Mwiteni street rappers kuliko Meskov ndo nini?
Unyama hiyo.
Mimi niseme kitu hapo.
Joe anapita mshikaji ametinga earphone, napiga flow hizi nazitema ringtone, napita kijanja madogo wanikuti, shabiki wa Yanga naona nauza suti, mwendo wa michano na kimbiza nduki nduki, na hata wakiwa mbali kwa manati nitawashuti. Nashusha vina yani nasijasusa, na cheki kwa mbele mama Mina nauza sambusa, na miguu ya kuku ipo mpaka mishkaki, flow ziko nyingi nadondoka kama raki, natema vina bro nachana kama staki, mwanangu chukua spika libebe begani, twende mbele mbele, tuna rapa tuna utani, linapita gari fulani aina ya laumu mwa mpaka ili biti na lichumu, nashusha flow bro sileti uzugaji, pale pikipiki pembeni iko bajaji, siko mwenyewe nyuma wako washikaji, nashusha hizi voko kama mchizi wa East Zoo, bajaji rangi nyeusi juu chini ya blue, napiga hizi flow na raps na makuu yo, boda boda aina TVS, na kinukisha kila chocho yani bila kesi, kwa mbele tena pikipiki ndo ya boxer, natema flow na chana bila kuchoka, namwona blaza na jezi ya Brazil anatikisa kichwa bro, amependa mashairi, kofia ya njano na wapa michano, kama ingependeza kama mkubwa nipe tano, napiga hizi flow kwenye maungano, hapa ni sonala sina tapapala, nashusha hizi flow kando kando barabara, inapita pikipiki kule wala soda la dala, naona na midoli inapiga flow hizi na sifagilie mashori, na cheki mbele naona wanauza nguo, usiulize wapi bwana, Sinza ndo kituo, napiga michano mpaka kelo, habari za saizi dada ulovaa kapelo yo.
Aina noma, wacha tuendeleze show. Vina vya kijanjo neza nita diko. Siwachi mziki labda uombe po. Leo tuko Sinza sio Kariakoo. Napita daradara none naelekea Mwenge. Vina vya kijanja kama sinaga mawenge. Upendi nachofanya wejichenge. Naweza kukushika kama tunda kakukata kama embe. Anapita shehe nona nauza blezia. Ah, za wadada aina noma nachania. Nishalishika biti na change idea. Naona maiki nasumbua, siwezi nikasikia. Dada kasogeza asara. Haina noma leo kando kando barabara. Vina vya kijanja na swagi bila papara. Wanangu wanajua sinaga masiala. Shida sio maiki bado natema mashairi. Na vina vya kijanja niga skadiri. Shida sio maiki, shida dada betiri. Haina noma, wacha nipasuke kama jetiri. Naona kashakubali mwanangu amesema mbele kamera mablaza na sister du. Chini kala jinsi ya blue. Wacha nipasuke na vina vya kijanja bila ya makuu. Naziona mbele blender na mabirika. Naona ni vitu vipya, hakuna kilichoharibika. Nachana paka visivyochanika. Ah, wokilala mchizi niko nalalamika. Head ni za kichwa sema ndo headline. So vina vya kijanja na foka ndo niko town. Ndoto na kipaji paka niliendeshe kauni. Sezi kamshobokea Fatuma kisa gauni. Kaka ndo anakuja mbele sio omba omba. Neza muita mjomba suruali ya konda. Haina noma nezipanche kama ndonga. Na mafeki wasopenda na wanyonga. Ah, namtazama mchumba kiswaswadu. Pembeni amesimama kijana sio babu. Nesu namtongoza unataka majawabu. Afu kwa makini kaka kuwa na adabu. Haina noma haikatokse katai. Tumechana tumefly na iribiti shalinyonga katai. Kwanzia kwenye ground yani paka kwa sky.